Our Chief Justice as she unveils the new Council of Governors.
Uchaguzi huo ulioandaliwa katika hoteli moja ya Nairobi ulikumbwa na ushindani mkali miongoni mwa wagombeaji watano, ambapo gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi, ambaye alikuwa naibu mwenyekiti wa baraza la magavana, aliibuka mshindi.
Let's strive for excellence, uphold the values of devolution, and work closely and tirelessly for the benefit of our counties and the people we serve and our country at large.
Uchaguzi huo ulichukua masaa 5 ambapo masuala kadhaa yaliangaziwa kama vile kushiriki kwenye mikutano ya baraza hilo na uwakilishi wa maeneo. Naibu mwenyekiti wa baraza hilo atakuwa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga.
I pledge together with our chairperson and the entire team to serve with dedication, integrity, a clear focus on the needs of our counties and our citizens.
Kuchaguliwa kwa Abdullahi kumewadia wakati huu ambapo baraza hilo linakumbwa na changamoto kadha wa kadha ikiwemo ile ya ugavi wa rasilimali sawa kutoka kwa serikali ya kitaifa.
And I can confirm here that the judiciary has lived to the principle and objective of nurturing, protecting and promoting devolution.
Akiwahutubia magavana, mwenyekiti anayeondoka Anne Waiguru aliangazia hatua kadhaa ambazo zimepigwa katika sekta mbalimbali licha ya kutotolewa kwa pesa za kutosha, ambapo serikali ya kitaifa imetoa shilingi bilioni 354.6 pekee badala ya shilingi bilioni 385.4 zilizokuwa zikitarajiwa.
With respect to settlement of pending bills, as at the end of the financial year 2023-2024, counties reported partial settlement of pending bills. However, as of 30th June 2024, the outstanding pending bills for county governments amounted to 181.98 billion shillings.
Ben Chumba, Darubini.